Uongozi wa ushirikishi ndiyo dira ya maendeleo tuliofikia leo ya rais wetu. Haamui rais jambo ambalo hakuwashirikisha viongozi wenzake na akapata maamuzi, na anafika pahala mpaka kuuliza mtu mmoja mmoja ili tupate maamuzi ya pamoja. Nasema ni somo kubwa sana tulilopata kwa rais katika jambo hili. Sasa baadhi ya wajumbe hapa wameniomba sana nieleze hatua tuliofikia. Nataka nilianze hili la mwanzo kwa sababu makusudi kabisa. Mnakumbuka kabisa tulipoanza na maradhi haya ya corona, tulianza na wagonjwa kutoka nje ya nchi. Hatimaye ndugu zetu waliosafiri kwenda nje wakarudi, tukapata maradhi. Hatua ya tatu, maradhi yakaingia kwenye jamii ambayo ndio hapa tulipo sasa hivi. Nataka niwashukuru sana. Yalipoingia kwenye jamii tulitegemea mlipuko mkubwa sana. Kama leadership haikutulia, kama leadership haikufikiria, na kama vijana wetu wanaofanya kazi ya kutoa taaluma hawakufanya kazi vizuri, hali yetu ingekuwa mbaya sana. Nataka tuwashukuru sana vijana wetu wa Wizara ya Afya walio kwa mstari wa mbele, lakini wote kwa jumla yao wamefanya kazi kubwa kwenda kutoa taaluma mpaka hapa tupofikia leo. Lakini ushiriki wa viongozi, na rais amesema sana hivi, ni jambo hili la kitaifa, ni la kila mmoja wetu, si la Wizara ya Afya peke yake, si la spika peke yake, ni la watu wote. Nataka niwashukuru sana viongozi wote, wawakilishi nimewaona mkitoa mawaidha kwa wananchi wenu wapiga kura, mmefanya kazi nzuri. Kazi hiyo naomba kabisa iendelee na isisimame, kwa sababu bado corona ipo na lakini inaweza ikadhibitiwa. Inaweza kudhibitiwa kwa sababu gani? Katika hatua hii tuliofikia, angalau sasa watu wamefika pahala wengine wakawa na immune, wana uwezo wa kuhimili haya maradhi. Hii ni kama 80% ya population kwa kawaida. 20% iliyobaki, 15 wanaweza kupata athari wakatibiwa wakapona. Lakini 5% uwezekano wa kupona unakuwa mdogo sana, ni wale ambao wanayo maradhi mengine vile vile. Na mara nyingi yanatukuta sisi ambao tuna age ya kuanzia 70 na kuendelea. Sasa kama una maradhi mengine ya sukari, pressure na kadhalika, basi ujue uwezekano wewe akikukumba ukabaki salama ni bahati nzuri sana. Hii 5% hii inataka kuchungwa na hawa ambao wana uwezo wa kustahimili. Ndio maana tunawaambia watu wavae barakoa. Kwa sababu kwa nini tumkinge yule ambaye uwezo wake wa kuhimili ni mdogo? Huyu ambaye ni mkubwa afadhali tutapambana naye, lakini yule mdogo ukimpata basi yeye hati yake ni mbaya sana. Kwa hiyo naomba sana tuendelee kufuata masharti yaliyopo ya kuvaa barakoa, kuosha mikono, social distancing, kukaa na masafa, na vile vile kuhakikisha kabisa hatufanyi kwenye mikusanyiko mikubwa mikubwa. La tatu, serikali yetu kwa busara na hekima za rais wetu ameruhusu juzi tuanze kidato cha sita na vyuo vikuu kwenda shuleni. Manake ni kwamba milango inazidi kufunguka sasa, watu kwenda kukaa pamoja. Nataka tuishukuru sana wizara yetu ya elimu, imefanya kazi kubwa sana kutoa taaluma, na mpaka leo toka tupofungua shule hatujapata taarifa yoyote mbaya kwamba kuna taathira yoyote iliyotokea. Nasema tukienda katika pesa ya aina hii tutaweza kufanya vizuri. Hatua ya pili tusema michezo, angalau timu za ligi zianze kufanya mazoezi, hatimaye waingie kwenye ligi yenyewe. Hiyo ni hatua muhimu sana. Na sasa hivi serikali inafikiria, punde tu mmeuliza uliza hapa, pengine mkasikia kesho kutwa serikali imesema tufungue na ndege na ziweze kuja hapa, watalii waweze kuja. Nasema hizi hatua zitaendelea kila wakati na serikali itatoa matangazo kila wakati, ili mradi wananchi, nawaomba tu, swala la unyanyapaa lazima tupigane nalo vita sana. Nalisema hili kwa sababu tutakapoanza kuruhusu wenzetu kuja, wakija hapa tena wasipite barabarani ukasema we corona we corona we corona we, haitotusaidia hata kidogo. Ni kipindi cha kufanya biashara, ni kipindi cha kuishi katika maisha ya kawaida, ni kipindi cha kuzoea maradhi haya, kama walivyosema wataalamu wa afya kwamba hatimaye maradhi haya tutayazoea. Nasoma WHO wanasema lazima tuishi nayo, lakini katika kuishi nayo lazima tuchukue tahadhari, kwa sababu kuna mambo fulani fulani bado haijakamilika. Kwa hiyo nasema kwa jumla hali sisemi ni mbaya au ni nzuri, lakini nasema tuko salama mpaka sasa hivi. Cha msingi ni kuendelea na juhudi kama alivyosema rais wetu, wale ambao ni wakaidi kidogo waache ukaidi, Wavae barakoa inapotakiwa kuvaa barakoa, wakoshe mikono, wakae kwenye masafa isipungua mita 1 mpaka 1.5. Wakichukua hatua hizo, mimi nafikiri tunaweza kubaki salama mpaka pale serikali itakapotoa kauli ya jumla kusema sasa tunaweza.